Habari, mimi ni Dr. Kala, ni daktari wa binadamu na leo nakuja na mada fupi kwamba ni mada fupi lakini mada ya msingi sana kwamba kwa nini kuna watu hawaponi madonda ya tumbo? Kama wewe unakaa huko mtaani au kama unaishi Tanzania utagundua kwamba kuna watu wengi wanakuambia kwamba bwana, mimi huwa na madonda ya tumbo, kwa hiyo labda nahitaji special diet au nahitaji hichi, nahitaji chakula hichi na nini na nini. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba labda madonda ya tumbo huwa hayaponi, kwa ndio maana hawa watu kila siku wanalia madonda ya tumbo. Lakini kiuhalisia ni kwamba madonda ya tumbo ni ugonjwa kama malaria tu, ni ugonjwa ambao unatibiwa na kupona. Lakini changamoto ni kwamba kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinafanya watu wasipone na wengi hawafahamu kwa nini hata hawaponi. Labda nielezee kwa kifupi madonda ya tumbo ni nini. Ni madonda ambayo yanatokea kwenye tumbo la chakula au utumbo wa chakula. Dalili zake mara nyingi ni maumivu wakati wa kula chakula au baada ya kumaliza chakula, tumbo kuvimba, kujaa gesi, kutapika, kiungulia. Na kuna vyanzo vikuu viwili vya madonda ya tumbo. Kuna bakteria mmoja anaitwa Helicobacter pylori ambaye ndo akikushambulia anaweza kupa madonda ya tumbo, lakini kuna dawa za maumivu kama dawa kama za diclofenac, ibuprofen, meloxicam, hizo tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ni dawa ambazo zina uwezo wa kusababisha madonda ya tumbo. Mara nyingi zinaleta madonda hayo kwa kuzuia kemikali moja inaitwa prostaglandins. Prostaglandins ni kama kemikali ambayo inatakiwa izuie sehemu ya tumbo, sehemu ya ndani ya tumbo. Kwa zile dawa huwa zina deplete ile prostaglandins na kusababisha madonda ya tumbo. Hiyo ni sio la msingi sana kwa hasa wewe ambaye ni mgonjwa, ila ni vizuri kujua, lakini sio muhimu sana. Sasa huwa wataalamu wanagunduaje kama una madonda ya tumbo? Mara nyingi kuna vipimo mbalimbali, kuna vipimo vya choo na kuna vipimo vya damu, lakini mara nyingi vipimo hivyo sio accurate. Kipimo accurate ni kipimo kinaitwa endoscopy. Wanaingiza kamera ya waya, kamera kwenye waya wanaingiza mdomoni kwako, inaenda mpaka tumboni, mpaka kwenye utumbo mdogo, wanaangalia kwenye, wanapiga picha, wakiona vidonda wana prove kwamba kweli huyu mtu ana madonda ya tumbo. Kinachofuata hapa ni matibabu. Matibabu makubwa mara nyingi ni mgonjwa anapewa antibiotics za siku 7 kuua wale wadudu wa bakteria. Mara nyingi wagonjwa wanapewa amoxicillin au clarithromycin au metronidazole. Wanapewa combination inaitwa triple therapy, ni mchanganyiko wa hizo dawa zote. Kwa hiyo lakini pia kuna dawa ambayo wanapewa kwa ajili ya kuneutralize acid, sababu tumboni kuna acid nyingi ambayo ndio inafanya usikie maumivu sana. Kwa hiyo kuna dawa zinaitwa omeprazole na lansoprazole, hizo ndo napewa kwa angalau miezi 2, sometime mpaka miezi 3, inategemea na hali ya mgonjwa na guideline husika, sababu guideline ziko nyingi. Sasa changamoto inakuja ni nini? Wagonjwa wengi huwa hawamalizi dawa. Wagonjwa wengi hata ukiwapa dawa siku 5 ya kifua tu huwa hawamalizi. Kwa hiyo mgonjwa anatumia, akifika katikati anaacha, baadaye ugonjwa unaanza upya. Kwa hiyo anahisi kwamba haponi. Sababu nyingine ya kutokupona ni matumizi ya hizo dawa ambazo nimesema ndio chanzo cha ugonjwa wenyewe. Unakuta mtu ana maumivu makali ya mgongo, lakini inabidi ameze diclofenac ili aweze kupoa. Ugonjwa unaendelea kukua. Changamoto nyingine ni matumizi ya sigara na pombe wakati wa matibabu, hivyo pia vinazuia kupona kwa ugonjwa. Changamoto nyingine ni kuna wakati mwingine ni drug resistance. Unaweza ukapewa zile dawa zisikubali kufanya kazi, especially antibiotics, lakini kikawaida ukirudi hospitali ukagundua kwamba hazifanyi kazi, watakubadilishia dawa kupewa zingine. Sababu nyingine inaweza kuwa kuna uvimbe. Wakati mwingine mtu unaanza madonda ya tumbo, lakini una uvimbe tumboni, uvimbe ambao Unatengeneza asidi nyingi. Kwa hiyo unahisi kwamba hisi hauponi kwa sababu ya dawa hazifanyi kazi, kumbe kuna uvimbe. Kwa hiyo mara nyingi ule uvimbe unaweza ukautoa ukapata nafuu. Lakini kitu cha mwisho na cha hatari, mtu ambaye haponi wakati mwingine anaweza kuwa na saratani ya tumbo, tumbo la chakula. Kwa hiyo ni vizuri ukishakuwa umegunduliwa na madonda ya tumbo, fuatilia, ukipewa dawa zikiisha rudi uangalie umefikia wapi. Kama kuna changamoto kubwa wataiona mapema, wataifanyia kazi. Lakini ukiacha tu kusema mimi sili hichi, sili hichi, sili hichi, unaacha ugonjwa ukue. Kuna watu wameuawa kwa madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo huwa yakipea huwa yanatoboa tumbo au utumbo, inahitaji uwaishwe hospitali ufanyiwe operation na kuziba yale matundu. Sio kila anayefanyia operation anafanikiwa. Kuna ambao wanafanyia operation hawaponi, wanafariki, au wanapata complication nyingi mpaka wanabaki wamelemaa. Kwa hiyo hiyo ni summary tu ya magonjwa ya madonda ya tumbo. Kama una mtu unamfahamu, share na video, share na shikaji, uliza maswali nitakujibu. Asante kwa kuniangalia na kusikiliza. Nikutakie siku njema.